Sasha ni binti ambaye aliyependa sana starehe, kula bata, kuenjoy na marafiki. Sijui shetani gani alimuingia akaamua kumuua dada yake kipenzi aliyempenda, aliyemjali, aliyemthamini na kumpa kila kitu baada ya baba yao mzazi kufariki. Yeye ndo alikuwa kama muhimili wake na msimamizi wake wa kila kitu. Aliamua kumshirikisha rafiki yake Najma kuhusiana na swala la kufanya mauaji kwa dada yake, lakini Najma alikataa. Ndipo alipoamua kufanya mauaji hayo mwenyewe na kuficha siri kama amemuua dada yake, na hakuna yeyote ambaye alijua kama dada yake amefariki. Dada yake aliamua kurudi duniani na kulipiza kisasi. Baada ya kurudi duniani na kulipiza kisasi, aliteseka sana na akaamua kuendelea kuvumilia maumivu ya mzimu ule uliokuwa unamsumbua kila siku bila kumwambia yoyote. Alikuwa akiishi maisha yake kwa tabu sana. Kila anapoenda dada yake alikuwa akimsumbua sana. Hii ni Mzimu wa Dada. Picha yetu mpya itayokurukia hivi karibuni. Turn on your notification. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Kisa hiki ni kinafundisha, kinaelimisha na kina funzo kubwa sana. Naombeni muwe na sisi katika channel yetu, msisahau kusubscribe, naombeni mlike, mshare, mcomment. Bye, tunawapenda sana.